Hatimaye Tundu Lissu amemjibu Rais Samia mara baada ya kumpa jina la Simba. Unakumbuka kuna video imesambaa sana mitandaoni ambayo rais akisema huyu Simba msumbufu apewe jina la Tundu Lissu. Sasa wakati Rais Samia Hassan akitaja sababu za kutaka jina aitwe kutaka Simba aitwe jina la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu mwenyewe amesema yupo sahihi kutokana na asili ya ukoo wao. Rais Samia amesema aliamua hivyo kutokana na umachachari na ukorofi wa mwanasiasa huyo. Rais Samia ametoa kauli hiyo mapema leo Agasti 25 alipokuwa akifungua tamasha la Kimkazi viwanja vya Mwehe Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja. Na nukuu, anasema nataka niseme jana kulikuwa na vijiklipu vinarushwa, kulikuwa kuna simba machachari pale, mkorofi kidogo. Nikauliza huyu simba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Nikawaambia mwiteni Tundu Lissu, mpeni jina lake huyu simba, kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu, amesema Rais Samia. Kwa upande wake Lissu alivyotafutwa na Mwananchi kuhusu jina lake kupewa Simba, amesema Rais Samia yupo sahihi, kwani yeye amezaliwa kwenye ukoo wa mashujaa wa Kinyaturu, watu waliowahi kuua simba wala ng'ombe na wezi wa ng'ombe wao. Kwa Kinyaturu mashujaa hao huitwa Ohwimi, umoja muhimi. Anasema baba yangu mzazi Baba Mugwai alikuwa muhimi, aliua simba, alivamia na kuua ng'ombe wake. Baba yangu alinizaa Mzee Lissu, naye alikuwa muhomi, aliua simba mara mbili waliovamia na kuua ng'ombe wake. Alisema hivyo Tundu Lissu. Kwa hiyo Tundu Lissu amelipokea vizuri tu hilo jina na anasema kwao ametoka kwenye hizo familia za namna hiyo. Ngoja nikusome baadhi ya comments za wadau wanasemaje juu ya Tundu Lissu kukubaliana na Mheshimiwa Rais juu ya jina hilo la Simba alilopewa. Anasema Watanzania wajinga walitamani Lissu akatae au ajibu tofauti ili wapate kuongea ujinga. Thank you Tundu Lissu. Anasema Lissu atakuja kuhamia CCM, time will tell. Jamaa ameandika hivyo. Anasema kama wewe Mnyaturu like hapa. Anasema nimependa huo mwitikio mzuri na chanya. Anasema ninyi wananchi mnataka kumchanganisha Lissu na Samia. Anasema nawe kuna simba jike utamuua soon. Anasema hii imeenda. Anasema kumekucha. Anasema wakati Kinyaturu Muhomi ni shujaa, huku Dodoma Kigogo Muhomi ni mtu aliyejiaminia sana wanawake. Ese, haya. Huyu anasema wana Mpwapwa Sek Almini, mnakumbuka Mr. Muhomi gwiji wa historia? Anasema Mboya anaweza baki peke yake Chadema. Jamaa ameandika hivyo, anasema Simba Tundu Lissu Antipas Lissu. Anasema Tundu Lissu ukihama Chadema na kuhama chama chochote cha upinzani bado utakuwa shujaa, lakini ukihamia kule kwa bi mkubwa utakuwa ni msaliti. Safari ya Lissu kwenda CCM inakaribia saizi 60%. Ameandika hivyo jamaa, anasema Lissu hana baya. Positive challenge inageuzwa advantage. Anasema ili umuelewe mama, unatakiwa utulize kichwa kidogo. Anasema naliona anguko la Chadema, mimi nakaa pale naangalia hii drama yajayo yanashtusha sana. Anasema kwa hiyo 2025 tutegemee Simba anaenda kuua mtu. Jamaa amecomment hivyo. Anasema mimi sio kama hilo jina ni baya, na wabongo walitarajia Mheshimiwa Lissu aongee wapate cha kuongea. Wengine wameanza edit soon anahamia CCM. Huyu huyu Lissu ahamia CCM. Jamaa akawa anajiuliza hapo, ni kama aamini kama Lissu anaweza kuhamia CCM. Anasema elewa maana ya wala ng'ombe na wezi wa ng'ombe wao, unawajua hao? Huyu hapa anasema hatuna rais hapo, anadharau sana binadamu, huwezi kumfananisha na mnyama ama mnyama kumpa jina la binadamu. Anasema tunzeni comment zenu, Bongo sio Kenya. Anasema sasa na yule simba alikuwa jike, kwa hiyo Lissu haya. Sasa taratibu nimeanza kuingiwa mashaka juzi hapa kuchangiwa hela ya gari Jana kapewa jina kalipokea kiroho safi. Katikati hapo kukosoa kosoa zimekuwa nyingi juu ya chama chake. Sitashangaa akienda upande wa pili. Jamaa amecomment hivyo. Anasema Simba mwenyewe jike au dume. Anasema kwa hiyo na wewe utavamia au kuua. Hapa anasema sasa kama baba yake aliitwa Lissu, babu yake aliitwa Mungwai, ikawaje yeye akaitwa Tundu? Huyu hapa anasema Mukwala. Anasema vyuma vimeumana. Anasema kwa hiyo tume level ubaya. Anasema akifa hiyo Simba Lissu hai tutaandikaje hapo nisije onekana mchochezi. Anasema siasa bana, usipokuwa mwerevu utabakia njia panda, zinafikirisha sana. Anasema karibu kwa kazi. Okay. Anasema jamaa ameshahama kitambo na hamjui. Anasema ila hapa tuweke rekodi sawa. Rais hakusema Lissu ni mwanae, kwani Lissu hivi sasa ana umri unaofikia miaka 52 sawa na Rais Samia. Hawezi kuwa mtoto mwenye umri huo. Lissu na Samia ni kaka na dada, na kimsingi kabisa Lissu na Rais Samia ni marafiki sana. Hata pale Lissu alipokuwa na maswahibu makubwa, Samia akiwa makamu wa rais alikwenda Nairobi kumjulia hali. Niwaombe wananchi, waandishi wa habari kuwa makini na namna mnavyotoa habari zao. Mheshimiwa Rais alikuwa very clear pale alipoulizwa huyu Simba mmeshampa jina, akajibiwa na mhifadhi kuwa bado, akasema muiteni Tundu Lissu kwa kuwa ni machachari na ni mkali kama Lissu na sio vingine. Hivyo ndivyo ambavyo jamaa ameandika ujumbe wake. Anasema Lissu na Msigwa ni kitu kimoja. Msigwa kutangulizwa CCM, yeye anafuata. Anasema wewe nawe Lissu. Anasema siasa za bongo ni kama EPL. Anasema waliua Simba walipelekwa mahakamani. Anasema na wewe unaweza ukakumbuka umeua nini katika nchi, maana unachorwa tu ili uingie CCM na wewe ufikishe dhambi 10, ukorofi Tundu Lissu wakejeli, uchonganishi, usaliti na ufisadi, ukatili wa roho za watu, wizi na ugandamizi wa watu wa uongo. Asema wewe hujaua simba dume, hata simba jike unaweza kumuua, maana una ukorofi na uchokozi. Asema anaenda CCM huyu. Asema Lissu akihamia CCM ulaaniwe wewe na familia. Komaa kamanda, wasikupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Hakuna unachokikosa zaidi ya heshima tunaokupa, ila ukihama utapata dharau na kebei kama za mchungaji Msigwa. Asema free soka msidiveti. Asema kama kupatia basi upo mbioni kujoini naye. Asema kuna muda Mbowe atabaki peke yake, tena muda sio mrefu. Sawa, comment zimekuwa nyingi juu ya hiki ambacho amekijibu Tundu Lissu, na wengi wakisema Tundu Lissu anakwenda kuhamia CCM. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.